Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa huduma hii ya Bienve Ministries Online, tunashukuru kwa ajili ya kibali ambacho umekipata tena kwa ajili ya kuangalia chaneli hii ambayo inakupa ujumbe wa neno la Mungu kila itwapo leo. Nikukaribishe katika madhabahu hii tena kwa siku hii njema ambayo Mungu ametupa. Ninajua yawezekana uko mwenyewe au uko na familia, lakini nikushauri pia kwamba unaposikiliza vipindi kama hivi unaweza ukatumia kwa ajili ya ibada za asubuhi au ibada za mchana au ibada za usiku, kusikiliza na familia yako ili kupata neno litakalo washindia katika kipindi hiki ambacho tunapita cha mpito. Nikukaribishe sana kwa ajili ya siku ya leo. Naitwa Mtumishi Baraka Mbise, nimeokoka na mpenda Yesu. Na nikualike kuendelea kupata vipindi mbalimbali na mahubiri mbalimbali kupitia chaneli hii. Kwenye simu yako au tablet yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, unabonyeza pale na kengele, unapata mahubiri yote ambayo yanatoka kwa kila siku. Hakika nafsi yako itashiba chakula fresh kutoka kwenye hii madhabahu. Naomba niombe kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi uliotupa tena kusimama kwenye hii madhabahu. Mungu uliye hai, ninashuka kwako e Bwana, nikinyenyekea mno kwa sababu ya nafasi ambayo umenipa kuzungumza na ulimwengu huu. Asante kwa ajili ya baba, mama, kijana wa kike na wa kiume, watoto hawa ambao Bwana wamepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu. Neema yako e Mungu na iachiliwe juu yao. Neno hili likaponye, neno hili likauishe, neno hili likawavushe mahali waliko e Bwana. Kama kuna majonzi katikati yao, ondoa majonzi, weka furaha ndani yao e Bwana. Unitumie mtumishi wako e Mungu katika dakika hizi ambazo umetupa katika hii madhabahu. Yesu, nikaachilie ujumbe katika jina la Mungu Baba uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Roho Mtakatifu karibu, mwalimu wa kweli, mtafsiri wa lugha ngumu, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Ni lete ujumbe kwako ambao Mungu amenipa siku tena ya leo, ambayo naamini kabisa kupitia ujumbe kuna mahali Mungu atakuvusha, kuna mahali utavuka siku ya leo. Na ujumbe ambao Mungu amenipa anasema, Mungu akufinyange kwa upya. Mungu akufinyange kwa upya. Kwa nini akufinyange kwa upya? Kuna vitu vingi tutatazama hapa kwa dakika hizi ambazo Mungu ametupa, na huu ujumbe utakufikiria wewe na rafiki yako na jirani yako na ndugu yoyote ambaye anasikiliza ujumbe popote alipo, hata kama ni nje ya nchi, kwa sababu hii channel inaenda kwa watu wengi, lakini huu ujumbe utakuvusha. Mungu akufinyange tena kwa upya. Kama uko na rafiki yako mwambie Mungu akufinyange tena kwa upya. Tutazame maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Akasema Bwana, angalia, asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Neno hili ambalo nimelisoma limebeba kichwa hiki ambacho kinasema Mungu akufinyange tena kwa upya. Ninajua kuna vipindi na nyakati mbalimbali ambazo tunapitia, nyakati za furaha, nyakati za huzuni, Nyakati za masikitiko, nyakati za vilio, nyakati mbalimbali unapitia. Na hasa katika kipindi ambacho tunapita kama Tanzania, kama Afrika, kama dunia, au yawezekana ni hali ya uchumi unayopitia, au hali ya ndoa unayopitia, au hali ya afya unayopitia, au hali ya biashara, kazi unayopitia. Kuna changamoto mbalimbali, na tuko kwenye dunia ambayo imejawa na changamoto za kila siku. Naweza nikasema kila siku inapokuwa asubuhi, manake ziko changamoto ambazo sisi kama wanadamu tunakutana nazo. Lakini leo nimeleta huu ujumbe kwamba katika nyakati hizo zote ambazo tunapitia, Mungu anao mlango wa kututengeneza tena na kurudi kwenye mstari ambao anatamani tuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme jambo hili kwamba si kila mahali, labda nianze kwa utangulizi huu, si kila mahali unaweza ukawepo alafu ukaisikia sauti ya Mungu. Si kila mahali unaweza ukawepo ukaisikia sauti ya Mungu. Inategemea mahali ulipo kuna connection gani. Na ndio maana baadhi ya watumishi wengi ambao Mungu ametuita, tukitamani kuisikia sauti ya Mungu kwa upekee, inabidi utafute mahali ujifungie, inabidi utafute mahali, hata kama ni porini, hata kama ni nyumbani kwako, chumbani, mahali popote unajifungia ili upate kuisikiliza sauti ya Mungu, kila ambacho anatamani aseme na wewe. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia katika mlango wa 18 Biblia inasema akasikia sauti ya Mungu inamjia. Biblia inasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema. Maanake ni neno lililomfikiria, alafu linamwambia nenda mpaka nyumba ya mfinyanzi, shuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, nitakusikizisha maneno yangu, nitakusikizisha maneno yangu. Kwa nini anamwambia aende mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi? Inawezekana tunaweza tukasema kwamba eneo lile alilotumwa alikuwa na hadhi labda kama mtumishi kwenda kukaa, kwa sababu mfinyanzi ni mtu anayecheza na udongo. Kwa hiyo muda wowote ni kama ni sawa na fetua matofali, anaweza kaenda pale. Kwa hiyo mtumishi inawezekana alikuwa amevaa suti nyeupe, alikuwa amevaa vizuri, kwa hiyo akienda pale anaweza kachafuka, lakini ndipo mahali Mungu anamwambia nenda, kwa sababu hapo ulipo utaisikia sauti yangu, lakini ukifika pale utaisikia, nitakusikizisha maneno yangu. Biblia inasema Yeremia akatii lile neno, akashuka, akaenda. Neno la kwanza alitii, akaenda mpaka kwenye ile nyumba. Na alipofika kwenye ile nyumba hakuwa na haraka, alivumilia, akaanza kucheki jinsi ambavyo yule mfinyanzi anatengeneza vitu. Inawezekana alikuwa anatengeneza vyungu, kwa sababu udongo wa mfinyanzi unaweza ukatengeneza vyungu, unaweza ukatengeneza bakuli, unaweza ukatengeneza sahani, vitu mbalimbali, hata kwenye hata vitu vya mapambo unaweza ukatengeneza. Inawezekana yule jamaa alikuwa na staili mbalimbali za kutengeneza hivyo vitu. Sasa akawa anatazama. Kumbuka ameambiwa aende mpaka kwenye ile nyumba. Kwa Kiswahili cha sasa tungeweza kusema Mungu alikuwa anamfundisha ujasiriamali Yeremia. Kwa nini? Mtumishi unahubiri, nabii wa Bwana unaheshimika, alafu unaambiwa nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Lazima kwa Kiswahili cha sasa tungesema kwamba labda anamfundisha ujasiriamali. Na acha Yesu atufundishe ujasiriamali siku ya leo. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia, na Yeremia akatii, akaenda. Alipofika pale akawa anacheki Yeremia jinsi anavyofanya. Yule mfinyanzi anatengeneza, labda alikuwa anatengeneza chungu kikaisha, akatengeneza sahani. Biblia inasema wakati anatengeneza, mojawapo ya chombo kiliharibika. Yeremia akawa anakaza kweli kweli, kwa sababu ameambiwa washuke, kwa sababu kupitia pale kwenye ile nyumba ya mfinyanzi, kwenye kazi anazozifanya, Mungu atasema na yeye. Kwa hiyo akatulia. Yule jamaa alikuwa anatengeneza kwa magurudumu, sijui Biblia haijatuambia ni nini kiliharibika. Inawezekana ni chungu kilipasuka kidogo. Badala ya kukirepea, Biblia inasema akakiponda ponda tena ule udongo, akakiharibu kabisa. Alafu mwisho wa siku akatengeneza chombo kingine Kama alivyoona vyema. Hakutengeneza tena chungu, hakutengeneza tena sahani, alitengeneza, Biblia inasema alitengeneza chombo kingine kupitia udongo ule ule. Haleluya. Akatengeneza. Sasa ule udongo alipomaliza kutengeneza, alafu akaona chombo kingine kizuri tu kimetokana na ule udongo ulikuwa umetengeneza chombo cha kwanza. Ndipo Mungu anamsikizisha, anamwambia Yeremia, unaona alichokifanya huyo jamaa, kwamba chombo kimeharibika, amekiponda, ametengeneza chombo kingine kikawa kipya. Ndipo Mungu anamsikizisha maneno, anamwambia kama udongo wa mfinyanzi mkononi mwake, ndivyo mlivyo wana wangu wa Israeli kwenye mkono wangu. Kwamba unaweza ukatenda mabaya nikakutengeneza tena. Unaweza ukiendelea kuanzia ule mstari wa 7, 8, amezungumza hicho kitu kwamba unaweza ukatenda mabaya lakini nikakutengeneza ukakaa vizuri. Sasa unisikilize, ujumbe wangu siku ya leo ni nini? Mungu akufinyange kwa upya. Kwa nini akufinyange kwa upya? Kwa sababu yawezekana kuna mahali umepita, umekutana na labda ufa. Yawezekana ni chombo kizuri cha Mungu, lakini kuna namna ulipita, umekosa tumaini, umekata tamaa, unatamani kuikimbia hiyo ndoa, unatamani kuondoka. Hata wengine, hata napozungumza na wewe, umejaribu labda kuanzia Januari mpaka sasa hivi umejaribu kujiua kwa sababu tu umepita mahali pagumu. Unisikilize, wewe ni udongo wa mfinyanzi kwenye mkono wa Mungu, kwamba ana uwezo wa kukurejeshea vilivyoibiwa. Ameahidi ya kwamba atarejesha miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na tunutu kwenye maisha yako. Una haja ya kujiua, una haja ya kujidhuru, una haja ya kuikimbia familia, una haja ya kuacha watoto yatima, una haja ya kuacha una haja ya kuresign kwenye hiyo kazi. Mwingine anasema unajua nateseka sana, unajua wameniandama sana. Unisikilize, haujajua kuna kitu shetani anakitafuta kwako ili tu resign, ili uanze kuombaomba. Unisikilize, wewe ni udongo kwenye mkono wa mfinyanzi ambaye ni Mungu mwenyewe, kwamba anao uwezo wa kushughulika na maadui zako, anao uwezo wa kushughulika na watesi wako, anao uwezo wa kushughulika na chochote kinachokusababisha ukose furaha. Unisikilize, furaha ya Mungu mbinguni ni kuona wewe unafanikiwa. Furaha ya Mungu mbinguni ni kuona kila saa una amani, una tabasamu. Kwa nini? Biblia imezungumza kabisa, alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 10 ule mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Ni ahadi ya Mungu ameitoa namna hiyo, kwamba yeye anamwambia Yeremia, udongo mkononi mwa mfinyanzi, Israeli mkononi mwangu mimi. Kwamba haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, anasema ukijirudi ukatubu, yeye anasema anasahau. Kama vile ilivyo mashariki mbali na magharibi, ndivyo dhambi zako zinatupwa mbali na hapo. Kwa hiyo nikutie moyo katika kipindi hiki ambacho unapita, sijui unapita kwenye afya, sijui unapita kwenye pito gani, lakini Bwana akufinyange kwa upya. Mungu akufinyange kwa upya. Inawezekana walikutabiria kwamba mwaka huu au mwezi huu wa tano au hautamaliza, au mwezi wa sita hautaingia, au mwaka huu hautaolewa. Unisikilize, Bwana akufinyange kwa upya. Usisikilize maneno ya watu. Nasemaga wanadamu wana maneno, Mungu analo neno. Usiishi na maneno ya watu, ishi na neno la Kristo ambalo ndilo hili nakuletea siku hii ya leo, kwamba Bwana akufinyange. Niseme na we binti, inawezekana umechumbiwa umeachwa, umechumbiwa umeachwa, mpaka unajiuliza mimi nina nuksi gani? Huna nuksi, huna nuksi. Hujui tu ni Mungu amekuepusha na kitu gani, hujui tu ni kitu gani alichokuepusha nacho. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie jambo hili kwamba Mungu ana mpango mzuri na wewe. Mungu bado anakuwazia yaliyo mema binti. Inawezekana umechumbiwa, umeachwa, haujajua Mungu anakuandaa kuja kuwa mama mzuri. Haujajua. Haujajua. Inawezekana ile jamaa limekwambia, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, kumbe ni mlevi anayejipendekeza kwako ili ukishaingia atoe makucha. Na bahati mbaya sana, mwanamume mbaya hatoagi makucha wakati wa uchumba. Mkishaoana, mkishaingia kule ndani, ndio anakuambia sasa sheria za hapa ni 1 2 3. Unisikilize, Bwana akufinyange. Mungu akikufinyanga, Hawezi kukuletea mtu ambaye hajafinyangwa. Ndio maana nasemaga, binti, kama wewe ni muombaji, endelea kuomba. Kama unalia kwenye madhabahu, endelea kulia. Sikiliza, hiyo madhabahu, Biblia inazungumza kwa habari ya, je, mtoto akikuomba samaki utampa nyoka, au akikuomba mkate utampa jiwe? Kama sisi wanadamu tunaweza tukawapa watoto vilivyo vizuri, je, si zaidi Baba wetu wa mbinguni? Maana yake unapolia mbele ya madhabahu ya Mungu, unapolia na kuomboleza mbele za madhabahu ya Mungu na kujidhabihu kwenye madhabahu ya Mungu, uwe na uhakika hiyo madhabahu itakupa aliyefinyangwa kama wewe. Mimi sijajua ni vitu gani ambavyo umeweka ili Mungu akupe. Yawezekana unasema nataka mwanamume mrefu, nataka mwanamume. Unisikilize, Mungu atamfinyanga wa kwako, atakuja hivyo hivyo kama unavyomtaka. Cha msingi, ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Acha zinaa. Mwanamume hapimwi, mwanamume anayekupenda hapimwi kwa kumvulia nguo. Mwanamume anayekupenda ni mwanamume ambaye anataka kuuliza. Nenda kasome akina Rebeka jinsi walivyochumbiwa. Mtu alikuwa anauliza nyumbani kwenu ni wapi? Anaenda anakutana na wazazi. Sio chochoroni, sio baa, sio gesti. Huko unajiumiza. Mungu akufinyange. Inawezekana umepita kwenye hayo mahusiano, umekata tamaa, umesema basi kuolewa basi. Inawezekana unatamani kujiua eti kisa mwanamume aliyekuacha. Unisikilize, acha wakuache, Mungu akuletee wako aliyefinyangwa. Ndio maana nasema siku ya leo, Bwana akufinyange kwa upya. Inawezekana umepita kwenye afya, kuna vitu vingi vimepotea, uchumi wako umepotea kwa sababu ya kuuguza kwa muda mrefu. Sasa hivi umekosa tumaini. Unisikilize, Mungu hawezi kukuponya akakuacha hivyo hivyo. Kama alikuwa na wana wa Israeli wakiwa Misri, akaona kilio chao, akawapitisha jangwani mpaka wakavuka bahari ya Shamu, alafu wakaingia Kanaani salama. Uwe na uhakika na wewe atakuingiza Kanaani yako salama. Uwe na uhakika kwenye hiyo Kanaani utakuta huko maziwa na asali, utakuta huko kila kitu kilichopotea, uchumi wako, kila kitu kitarejeshwa. Kwa nini? Bwana anayo hamu ya kukufinyanga. Ndio ujumbe wangu ambao natamani nikuletee leo. Ndoa imekuwa ngumu, Mungu aifinyange kwa upya. Amfinyange huyo mwanamume, amfinyange huyo mwanamke. Inawezekana kila unachokizungumza hasikilizi. Labda huyo baba ukimpa ushauri hafuati ushauri wako, lakini akienda baa, wale ambao analewa nao wakileta ushauri anasema huu ndio wa maana, lakini we mama una say. Yawezekana mama, unisikilize, mama mko amekuinukia, yawezekana mashemeji wamekuinukia, yawezekana mawifi wamekuinukia. Kila mmoja anasema huko tu kwetu, lakini mara anafanya hiki mara, yani kila itwapo leo unakutana na kitu kigumu. Toka uolewe kwenye hiyo ndoa hujawahi kupata amani. Ninalo neno la kukuvusha siku ya leo. Bwana akufinyange kwa upya. Hata kama walikuwa hawakuoni, Mungu akufinyange wakuone kwa upya, kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ulichokibeba ni kwa ajili ya familia hiyo. Hawajui tu kwamba baraka zingine zinapitia kwako. Laiti wangekaa na wewe vizuri, wangeuona mkono wa Mungu. Mungu hakukupeleka kwa bahati mbaya, amekupeleka kwa bahati nzuri. Maana yake kuna wanawake huko hawajamjua Mungu, kupitia wewe watamjua Mungu. Mungu akufinyange. Hata kama mume wako anakuambia sijui nilitoka wapi na wewe, Hajatoka na wewe kwa bahati mbaya, huko alikokutoa alikutoa vizuri. Mungu akufinyange. Yawezekana anasema sura, unajua mimi nilimleta ni mrembo sana, sijui no. Mungu aifinyange hiyo sura yako akuone tena. Haleluya. Uvuke mahali ulipo. Yawezekana unapita kwenye uchumi, kila kitu kimesimama, biashara haiendi, kazini wamekupunguza na mshahara. Yawezekana kila kitu unachokianzisha kinakufa. Mungu akufinyange kwa upya. Usikate tamaa. Maadamu Mungu amekupa uhai, uwe na uhakika kuna hatua anataka akupeleke, kuna mahali anataka akupeleke. Ndio maana nasema Mungu akufinyange kwa upya. Nizungumze juu ya watoto wako. Inawezekana umefika mahali watoto wamekuwa hawaambiliki, hasa kipindi hiki ambacho wamepata likizo isiyokuwa na maandalizi. Wamekuja kwako lakini wamekuwa ni zaidi ya ugonjwa. Kila unachomwambia hakuna anachokisikiliza. Unisikilize, Bwana awafinyange watoto wako kwa upya. Bwana awafinyange kwa upya. Nasikia rohoni kukwambia very soon watoto wako watarudi shule. Lakini watakaporudi shule hawatarudi mpaka Mungu amewafinyanga. Mpaka Mungu awafinyange. Na mimi nizungumze kabisa kwenye hii madhabahu. Wako watoto wa form 6, yawezekana na wakoko yupo. Anaenda sasa hivi kwenda kujiandaa kufanya mtihani. Nataka nikuambie, Biblia inasema watoto wa watumishi watafundishwa na Bwana, na maadamu watawafundisha na Bwana hawezi kuwaacha wakawa ni failure. Na kataa failure kwa watoto wako, na kataa kurudi ya darasa kwa watoto wako. Lazima watoto wetu wawe vichwa, awafinyange kwa upya. Ni kweli muda uliobaki na muda waliopewa kwa ajili ya kujiandaa na mtihani ni mdogo sana, lakini nataka nikwambie katika dakika hizo hizo ambazo wamepata kujiandaa, Mungu anamfinyanga na mtoto wako, huyo wa kiume, huyo wa kike. Hata kama hakusikilizi, hata kama alikaa nyumbani asomi, Mungu amfinyange. Mungu amfinyange na ajue kabisa ya kwamba hapa ni Mungu amenivusha. Kwa nini? Mungu unayemtumikia sio Mungu ambaye anaweza akalala akakusahau. Bwana akufinyange kwa upya. Nimezungumza habari ya mahusiano. Inawezekana unachumbiwa, unaacha, au unachumbiwa, wanakuacha. Mungu ayafinyange haya mahusiano, yafike kilele kizuri, mahali ambapo wakifika watauona mkono wa Mungu. Mahali ambapo wakifika kila mmoja atasema kama si Bwana, na mimi niseme sasa, na wewe useme sasa. Na mimi nataka nikuhakikishie, Mungu anapokufinyanga, wale maadui zako waliokuwa wanasema hautaolewa au hautaoa, watajua ni Mungu ametenda. Na wakijua ni Mungu ametenda, uwe na uhakika kuna kuvuka. Niseme neno hili wakati namalizia hiki kipindi. Bwana afinyange biashara yako. Kipindi hiki ambacho tunajiandaa kurudi kwenye system yetu ya kufanya kazi, Mungu afinyange biashara yako. Wale wateja ambao ulikuwa nao wakawa wanakuja kwenye biashara yako, sasa hivi kipindi huu, msimu ambao tunaingia sasa, Mungu alete na wengine wapya. Mungu awalete na wengine wapya. Kama ulikuwa unaagiza mzigo kutoka hapo kwenye huo mkoa ulipo, hiyo nchi uliyokuwa, uvuke na mipaka, uende mahali pengine. Akupe, akupanulie hema yako, akupanulie mifugo yako, hiyo miradi ulionayo izae zaidi. Hiyo hayo mashamba, anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna. Manake huwezi ukapanda usivune. Na kwenye Isaya 65 amezungumza, anasema watapanda mizabibu na kula matunda yake. Huwezi ukapanda mizabibu ukaenda sokoni ukakuta biashara iko chini. No, Mungu akupe kuyafaidi matunda uliyoyapanda. Nizungumze juu ya ambao mnafuga, Mungu aikuze. Nakumbuka kipindi kile cha Yakobo ambapo Labani mjomba wake amembadilishia mshahara mara 7, mara 10. Amembadilishia tu. Na akamwambia kabisa, chunga na hawa kondoo, na wakizaa wa madoadoa tutagawana. Na Mungu akaachilia huo upako. Hata kama unafanya kazi kwa mtu alafu akakwambia labda hiki kikizaa, kizae zaidi, ili wajue kwamba yuko Mungu aliyoko ndani yako. Afinyange kazi ya mikono yako, afinyange mikono yako, afinyange nafsi yako iliyoumia, iliyoinama. Inawezekana umepita kwenye kipindi cha kusemwa, huna mtoto. Mungu afinyange hicho kizazi. Na ili watu wajue kwamba yuko Mungu anayefinyanga kizazi chako, akupe mapacha double katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema napozungumza na wewe, afinyange hicho kizazi. Nasema na wewe ambaye umekuwa ukikutwa mara kwa mara, unakutwa na uvimbe kwenye tumbo lako la uzazi, Mungu afinyange tumbo ambalo litapitisha watumishi wake. Afinyange tumbo ambalo litapitisha watoto wenye akili wasio na ulema. Apitishe tumbo ambalo litapitisha watu ambao watamtumikia katika madhabahu yake. Nataka niseme jambo moja. Majibu ya Mungu kwako ni kifuniko cha midomo ya maadui. Akikufinyanga, kila mmoja atasema hakika ni Mungu aliyemtendea. Na katika kipindi hiki Mungu afinyange pia uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na yeye aufinyange ili uishi vizuri. Inawezekana ulikata tamaa ukasema basi tena, na yawezekana hata unakosali au kwenye hiyo nchi ulioko walifunga na makanisa hakuna kwenda, au wengine kweli wanaabudu tu Jumapili, makanisa yamefungwa. Unisikilize, haijalishi kanisa limefungwa, haijalishi mchungaji hayupo, nabii hayupo, mtume hayupo, lakini uhusiano wako na Mungu ufinyangwe katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanisikiliza saa hii, nataka nimalizie ujumbe wangu namna hii kwamba Bwana akufinyange. Hata saa hii ninapoongea kuna mtu anafinyangwa nafsi yake. Nimekuwa kwenye kilio cha muda mrefu sana, lakini Mungu anakufinyanga.
Mungu anakufinyanga saa hii. Sikia uwepo wa Mungu mahali hapa kwenye hii madhabahu. Uko juu yako, unafinyangwa. Unafinyangwa. Toka uolewe hujawahi kuona furaha. Mungu aifinyange furaha yako. Mungu aifinyange furaha yako. Umeanza hiyo kazi, una amani kwenye hiyo kazi. Mungu afinyange hiyo ofisi. Afinyange mambo yako yanyooke. Afinyange. Nasikia tu rohoni kukwambia Mungu akufinyange. Nataka tuingie kwenye maombi hapa. Lakini nikualike saa hii, wewe ambaye hujampa Yesu maisha na uko tayari kumpa Yesu maisha. Unasema, mtumishi, kweli kabisa nimeishi maisha magumu. Na unajua Mungu asipokufinyanga hiyo dhambi huwezi ukaishinda. Mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako, ili akikufinyanga uwe ni mtu mpya. Kama uko tayari na unatamani Yesu aingie ndani ya maisha yako, unaweza kurudia maneno haya. Mkono wa kulia weka kifuani mwako na mwingine inua tu juu. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Karibu ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Tangu sasa, badili maisha yangu yawe kama upendavyo, katika jina la Yesu. Naomba niombe nguvu za Mungu juu yako. Baba, asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume, asante kwa ajili ya watoto hawa ambao wamerudia sala hii kwa pamoja, na Mungu umeingia ndani yao. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya nguvu yako ambayo iko hapo aliko. Asante kwa sababu ya uwepo wako, e Bwana. Maadamu amekukiri, Roho Mtakatifu ingia ndani yake. Ninajua shetani alitawala maisha yake, alitawala nafsi yake, akaleta huzuni, akaleta kilio. Saa hii naruhusu hiyo nguvu. Ninajua nguvu za giza zilitawala maisha yake. Roho ya uzinzi, roho ya uasherati, roho ya uongo, roho ya magonjwa ilimfuatilia, roho ya ujambazi ilifuatilia maisha yake, roho ya udokozi ilifuatilia maisha yake. Saa hii naruhusu nguvu yako ipite, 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 ipite kuanzia utosini, nguvu za giza, mapepo, majini. Saa hii ufalme wenu umefutika. Saa hii naachilia nguvu ya Mungu ndani yake. Toka, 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 achia, achia maisha yake. Naamuru kwa nguvu za Mungu, achia nguvu za giza, toka, achia, achia huyo dada, achia huyo mama, achia huyo kijana, achia huyo baba. Roho ya ulevi, roho ya ulevi, toka, achia, toka, achia, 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 achia. Naita nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, ipite, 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 ipite mpaka hapo alipo sebuleni, mpaka hapo alipo chumbani. Nguvu ya Mungu ipite, iondoe hizo nguvu za giza, nguvu za giza zilizomfunga asiache hiyo dhambi. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, na achilia nguvu ikae juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninachokusii aone faida ya kukukiri, badili maisha yake yawe kama upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru, amen. Nataka niombe kwa ajili ya wewe ambaye unatamani Mungu akufinyange katika maisha yako, mahali popote ulipo. Neema ya Mungu iko karibu na wewe. Saa hii unaposikiliza, nguvu ya Mungu iko hapo. Roho Mtakatifu yuko karibu kuliko hata hiyo nguo uliyovaa. Yuko karibu kabisa saa hii kukuhudumia. Na maadamu umemaanisha, nyosha tu mikono yako. Kama unaweza ukakaa sehemu ambayo ni nzuri, ambayo huwezi nguvu za Mungu zikishuka mahali hapo, huwezi ukapata dhara lolote. Kama ni chumbani, unaweza ukapiga magoti. Kama ni sebuleni, unaweza mkakaa tu vizuri. Lakini nguvu za Mungu ziko katikati yako, ziko katikati yenu, ziko katikati yenu saa hii inapozungumza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu ambao umenipa kwa ajili ya mtazamaji wangu, kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya mama huyu.
Kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya watoto hawa. Ee Mungu, umesema na sisi kwamba unaweza ukatufinyanga kama udongo wa mfinyanzi kwenye mkono wake, ndivyo tulivyo sisi watoto wako kwenye mkono wako. Na maadamu tukikaa kwenye mkono wako tuko salama. Baba, mfinyange, tufinyange, tufinyange, tufinyange. Tunapopita kwenye hali hii Bwana, tufinyange katika jina la Yesu Kristo. Mfinyange mama huyu ambaye amekuwa na magonjwa ambayo hayaishi, e Bwana, likitoka hili linaingia hili. Wakati mwingine e Bwana, hii familia imekuwa na magonjwa, wanapopata mshahara e Mungu unaishia mahospitalini. E Mungu, ninakusii, misiba inatokea, wagonjwa wanalazwa. Mungu, ninaamuru katika jina la Yesu, nguvu za giza mliokaa kwenye uchumi, mnaoleta roho ya chuma ulete kupitia magonjwa, katika jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, achia, achia maisha yake, achia maisha ya hiyo familia, achia uchumi wake, achia afya yake. Ewe ugonjwa, yeyuka, yeyuka, yeyuka. Ugonjwa wa kensa, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa presha, kwa damu ya Yesu. Hivyo vidonda asas, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Huo uvimbe ulioko kwenye utumbo mkubwa, ulioko kwenye utumbo mdogo, ulioko kwenye kizazi, katika jina la Yesu Kristo, njia ya uzazi, kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo kensa, hizo dalili za kensa, katika jina la Yesu, achia, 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 achia. Hiyo mishipa ya fahamu ambayo unapigana nayo, katika jina la Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu, toka, achia katika jina la Yesu Kristo, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Achia mkono wa kushoto, achia mkono wa kushoto, achia, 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 achia. Ndio nimeona, achia, achia viganja vyake, achia mikono yake, hiyo mikono ya chatu imwachie, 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 achia, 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 toka, achia hiyo nyota ulioiba, hiyo nyota ulioiba, hiyo nyota ulioiba, kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu. Roho ya kiburi katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake. Roho ya uzinzi, roho ya uzinzi inayokamata maisha yake, ninaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho iliyokaa kwenye kizazi chake inayokula watoto wake, kila anapobeba mimba, mimba zinaharibika, ninaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo, naachilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Naleta na watoto wake Mungu wako form 6, wengine Bwana wako form 4, wengine Mungu wako la 7. Mungu ninakusihi katika jina la Yesu. Wengine ni darasa la 4, Mungu amejiandaa, wanajiandaa kwa ajili ya mitihani. Mungu katika jina la Yesu, hasa wa form 6 tunawaleta mikononi mwako. Binti huyu ninamleta mikononi mwako, kijana huyu namleta mikononi mwako. Mungu anapojiandaa kurudi shule, Mungu ninaachilia nguvu yako, ninaachilia uweza wako, ninaachilia damu yako. Mungu anaporudi shuleni, Baba ninakusihi katika jina la Yesu, wapatanishe na hizo shule e Bwana, wapatanishe na hizo shule Mungu, katika kipindi walicho nacho, damu yako ikanene mema, damu yako ikanene mema, wawe vichwa na wala sio mikia, wawe vichwa na wala sio mikia, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu sema nao katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana ambao umeendelea kusikiliza ujumbe huu, na usiache kuwaita na wengine wawili watatu mkasikiliza ujumbe. Amini kuna kitu kinatendeka kwenye maisha yako, na Mungu wangu akubariki. Amen.